Young African, kikosi cha Yanga leo hii kinashuka dimbani kumenyana na watani wao wa jadi Simba Sport Club, ambapo mchezo huo unafanyika kwenye viwanja vya New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Sasa kubwa kuliko ni baada ya kocha wa Young African kuachia lineup ama kikosi cha Yanga mapema sana. Wanayanga wote wamefurahi, wanayanga wote wamepiga shangwe kwa kutazama na kuangalia hichi kikosi ambacho kimeachiwa na mwalimu huyu wa Young African. Sasa hapa Tubone Media tupo kwa ajili ya kukusogezea kikosi hicho ambacho kimeachiwa na mwalimu wa Young African. Wewe kama mwana Yanga, basi ungana nasi mwanzo mpaka mwisho, na wewe uwe unafurahi kwa nini mwalimu ameamua kuanza na hicho kikosi. Lakini pia wewe kama mpenda michezo na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, basi hakikisha umebonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tunaenda kushuhudia kandanda safi, tunaenda kushuhudia mtanange wa dabi ya Kariakoo ambao unawakutanisha watani hawa wa jadi wawili hawa, Young African na Simba Sport Club. Na tukumbuke kwamba mchezo wa mwisho ambao uliwakutanisha kwenye ligi ya NBC Premier League, mchezo ulitamatika kwa timu zote mbili kupata ushindi wa bao 2-2, yani zikitoshana nguvu, zikitoka sare kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale jijini Dar es Salaam. Sasa vita imehamia kule Zanzibar kwenye dimba la New Amaan Complex ambapo Young African wamesafiri na kuwafuata klabu ya Young African, na hii ni ngao ya jamii na mshindi lazima apatikane, aidha dakika 90 ama mkwaju wa penalty, basi utaamua mshindi lazima apatikane. Nani ataenda kubeba ngao ya jamii? Mimi na wewe hatufahamu, lakini tunasubiria dakika 90 za mwamuzi. Sasa bila kupoteza muda, twende tukatazame kikosi cha Young African ambacho kimeanza leo hii dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Kama kawaida, namba 1 ameanza na Djigui Diarra ambaye ni golikipa tegemeo wa klabu ya Young African, lakini namba 2 ni Yao Kouassi na namba 3 ni Zimbwe Junior, mkongwe huyu ambaye amecheza dabi nyingi sana za Kariakoo, ameanza kama namba 3, lakini namba 4 ni Baka na namba 5 ni Dickson Job ambaye alikuwa majeruhi lakini amerudi kazini kwake na amepata nafasi leo hii ya kuanza kama namba 5. Namba 6 ni Duke Abuya na namba 7 ni Kangwanda, ingizo jipya hili la klabu ya Young African, amepata nafasi ya kuanza. Lakini namba 8 ni Star Boy kutoka kule Uganda, Allan Okello, naye amepata nafasi ya kuanza kama namba 8, na namba 9 ni Shasha Boy Shalulile ambaye amesajiliwa kutoka kule Mamelodi Sundowns. Wana Yanga wote wana matumaini makubwa ya kutazama uwezo wa Peter Shalulile kwenye kuamua mechi hizi kubwa. Je, Peter Shalulile leo atafanya nini? Namba 10 ni Maxi Mpia Nzengeli na namba 11 ni Zoko Aani. Sasa hichi ndicho kikosi cha Young African, na nature ya kikosi hichi moja kwa moja inaonyesha mwalimu anahitaji matokeo kwenye mchezo huu wa ngao ya jamii, na ukianza kuangalia pressure kubwa ipo kwa Peter Shalulile, ambapo wanayanga macho yao mengi ni kumwangalia Peter Shalulile ambaye ni sajili ambayo wameifanya kwa bei kubwa sana, kwa bei mbaya, wakimtoa kule South Africa kutoka kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns. Peter Shalulile tayari ameshauonesha Afrika kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani, amesha prove. Hivyo basi tayari ameshajiunga na klabu ya Young African. Wanayanga wote wanamtegemea Peter Shalulile kwenye kuamua matokeo ya mechi hii. Sasa hichi kikosi bwana kinaenda kupambana na wana Simba. Je, klabu ya Young African leo hii itaibuka na ushindi? Tunasubiri dakika 90 za mwalimu, lakini wewe kama mwana Yanga unaitakia Young African ushindi ukiwa mkoa gani? Tuambie hapo kwenye comment hili tujue kama wewe kweli ni mwana Yanga, na hakikisha umesubscribe ili uendelee kupata matukio ambayo yanazidi kutrendi kwenye upande huu wa michezo na burudani. Hii ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.